Tulipoishia kutoka timu Pasua Kichwa, timu ya taifa, ndipo tutakapoweza kuendelea na picha yetu nzuri kabisa kweli hapa wanaita New Kung Fu Cult Master Zhang Wuji. Pale tulipoishia, bwana mkubwa akaambia, we mjinga wewe.
係你蠢。
Anamuita Zuzuru mjinga. Zuzuru akachukua staili yake, ile ni staili ya kufyonza, anafyonza nguvu. Amekuja anajaribu kichwani, haiwezekani. Akajaribu kumtekenya huku na kule, haiwezekani. Jamaa akatulia tu, nimekwambia ni kama nzi anaingia kwenye kidonda. Sasa akapeleka mguu wake kwenda kupiga teke. Jamaa akaachia ile golden armor katika mwili wake kumuonesha binti. Alivyosukuma ile mguu, mishipa ikakatika, mzee baba kwenda kagusa paka kwenye moyo kule. Alo, kagusa paka kunako kumoyo kule mzee baba. Ndo anafika mzee mzima Chifu Zhang anasema Ziruo,
呢個係唔使估啦，
hamna shida. Ulitakiwa kujua kuvamia hata Chang.
攻陷少林
Nimechukua zile hatua 72 za Shaolin kwenye kitabu. Kwa hiyo ninazo 71 na nimekuwa na iron finger.
頭一
Nimejifunza kwa zaidi ya miaka na mwisho wa siku nimepata nafasi.
有時困，
Aambia mjinga Chen Kun,
將你不將好好嘅
leo tutapiga mechi. Chen Kun anacheka, amenyovamia maana nina two magic hell zote, yani zile panga za urithi zote ninazo.
打兩，你憑咩同我算賬？
Unawezaje kufanya hesabu na mimi? Yaani utaniwezaje? Leo nitawaueni nyote wawili hapa. Wakati huo hukujua anashangaa. Chonglin kumbe alikuwa Konglun kumbe alikuwa amekuja na nini? Na kikosi. Wazee wa mishale. Piga mishale. Wazee inabidi wajitetee kwenye hiyo mishale. Balala mzee la machalini hatari. Jamaa anachekelea tu, anafurahia. Anafurahia. Sasa upanga wa Dragon Sabre ndio unatumika na ile slaying sabre wanawita Heaven Sword. Bablinyo, zile hatua 72 ni hatari. Sasa yeye ana hatua 71. Ikabidi Chief Zhang akimbie na binti paka huko. Mng'ononi anakuja. Wakati hapo baba wa kambo ameshatolewa. Yuko pale, wanamuita Lion King. Akamuita Young Left Wings yule amchukue binti. Anasema leo usitegemee kama kuna boya yote atatoka hapa.
邊個都走唔甩。
Ambaye tafadhali muangalie Zero. Sawa, kaambia ndio. Kakachukua ka Zero. Anaambia Zhang Wuji, leta viatu vyako sasa hapa nikuonyeshe.
招啊！
Zhang Wuji anataka kumuonyesha kwamba hizo hatua zote anazotumia Zhang Wuji anazijua tayari na yuko katika mchakato kitambo tu. Anajua wapi ampige pamoja na hiyo golden armor aliyokuwa nayo katika mwili. Anapiga, anagundua jamaa ana golden armor katika zile hatua 71 alizokuwa nazo. Ghafla bin vup, wanakuja wale watu watatu wenye silaha. Ina maana huu ni msaada kutoka kwa yule binti. Namkumbuka yule binti? Yule binti ambaye tayari amekuwa chifu kule, ameamua kumsaidia Zhang Wuji. Wametuma wale watu watatu ambao na zile silaha ambazo ni golden armors. Umeona, waje wamsaidie Zhang Wuji. Balaa liko hapo. Wakaizuia ile dragon sabre. Au sio? Wanazunguka naye namna hiyo. Wanazunguka naye. Jomba akawa anamuangalia. Yes sir. Unaona zile silaha zile? Akatumia ile slaying sabre ambayo ni heavenly sword. Akawatoa. Ambia ajabu.
教主有
Ambia Chief Hall Maiden amekuja kusaidia. Chairman Zhang Wuji, sikiliza hii amri kutoka kwa chifu wanamuita Green Dragon King. Lion King anashangaa. Anaambia tayari nimesharudi ndani ya Emei Sect. Na hizo ni urithi wa Emei Sect. Na hizo zinaitwa Scarlet Fire Weapon. Nimekurudishia wewe. Chairman Zhang, sasa una haki ya kuzitumia hizo. Ambia sawa. Ambia upumbavu tu huo. Utanifanya nini? Hakuna atakayetoka hapa. Mishale! Mishale? Nani atupe mishale? Kwa nyuma kumbe mtoto wa mfalme alikuwepo, ameamua kusaliti babake. Umeona? Binti ameamua kusaliti babake. Huyu hapa. Na Yesu ana uadui na huyu mtu wa babake. Anambia kati ya watu wako hawa kuna baadhi ya wengine bado wako chini yangu, yani bado wananisikiliza mimi. Kwa hiyo hapa mamangati wako wote wako chini ya ulinzi. Hamna kitu wote utafanya. Leo pigana tu. Zile silaha zikatupwa juu namna hiyo. Alafu mwanaume yeye ndo anazifuata zile silaha. Kwa ile style ataitumia yeye.
Ile staili ambayo wale watu watatu walikuwa wanaitumia, ataitumia yeye. Staili hiyo ni hatari kupita maelezo. Hello, Dragon Sabre and Slaying Swords. Cheki jamaa yako jinsi anavyokuja na zile silaha tatu. Wamemkabidhi zile silaha tatu. Apige imang'ati, amchape. Haijalishi ana hiyo kitu ambao wanaita yani kile kizuizi cha gold ambacho kiko ndani ya mwili wake. Hey. Haya. Zhang Wuji, mashine ya kazi zinapigwa kavu kavu. Bablinyo. Asel. Katayo. Dragon Sabre sio mchezo na hiyo Heaven Sword sio mchezo. Sasa anazunguka na zile silaha. Kwenye zile silaha anaweza kujigawanya akawa mara tatu na akawa anazunguka kama tairi. Sasa anazunguka kama tairi namna hiyo mwanaume. Hapo sasa. Ha, yerra. Kazi anayo. Anatolewa paka nje namna hiyo. Chali yako anajitahidi kuzuia. Sasa akawa amezuia mbili, ikabakia moja ndo anazunguka peke yake. Kazuia zile mbili alafu zikakita zile panga chini. Kwa hiyo ina maana kuinua zile panga kwake ni mziki. Hawezi inua zile panga. Hawezi inua zile panga. Kwa hiyo inabidi atumie style tofauti. Anazuia hiyo kitu kupitia ile golden armor ambayo iko ndani ya mwili wake. Yaani golden armor iko ndani ya mwili namna hiyo. Anazuia. Asel. Chief Zhang. Ona hii mtu ni ajabu eti. Sasa anatumia ile golden armor kuhakikisha kwamba anainua zile panga mbili pale vile. Akawa anahangaika, lakini zimekitwa hapo chini. Yaani hiyo ni kama kizuizi. Alafu kwa hapo mgongoni ndio sehemu ambayo anatobolewa. Hiyo ndio sehemu pekee. Yaani amepigwa hiyo beto hapo mgongoni, kabaki ametoa jicho kama mjusi kabano na mlango. Zhang Wuji shatumia kazi, amefanya kazi vyema. Nataka tena. Ikatolewa ule upanga, akitoa ile anafuka moshi jamaa, yani moto namna hiyo. Anafuka moto namna hiyo. Kazi ya Zhang Wuji sio kazi ya kitoto. Downey.
成坤，
Chen Kun.
你已經破功啦。
Nguvu yako imekwisha.
義父，
Baba Kambo. Akaitwa Baba Kambo. Ana hasira na Chen Kun. Mapigo ya Baba Kambo si unajua tena. Wanamuita Lion King. Ana nguvu ya simba ndani yake. Akamsogelea. Akamwambia okay basi tufanye hivyo. Twende. Pigwa hizo baba. Alipigwa hizo nzito. Piga ngoma hiyo tate zuki baba. Na zile barebare zuk za ukweli. Halo. Shai kuona nguvu, yani unapigwa ngumi upepo unaenda kuboromoa kitu kule mbele. Balaa lake ndo hilo. Jamaa naambia ningekuua lakini nakutaka wewe. Nataka uombe msamaha kwa vitendo vyako vya kikatili. Engu aombe msamaha kwa vitendo vyake vya kikatili. Baba Kambo akapiga ile kelele ya simba. Unajua kelele ya simba wewe? Huyu mzee ni hatari. Baba Kambo. Ameacha manzangu. Ikabidi aje kumwangalia manzi yake, abe hali yake vipi huyu? Si alikuwa na kiherehere chake. Wewe ni waacheni nyie muongee. Bwana Zhang Wuji anamwangalia binti. Atafanya nini mtoto wa kike?
姐，
Anaambia Zero.
冇結果，
Kaka Uji,
可唔可以？
bado unaweza kunisamehe? Uji anasema ndio. Kumsamehe bado anaweza. Yeye tu awe tayari kwa kusamehewa. Lakini princess naye vipi? Princess naye anamtaka Zhang Wuji. Anaambia misi zao.
天地各一方，如何相
Alimfanyia ubaya sana misi zao.
过？
Binti yuko hoi bin Taban leo. Kumbuka mishipa ilipasuka ile. Kwa hiyo ni kazi sana, sijui kupona nini. Yaani mishipa imepasuka ndani kwa ndani mpaka ikaenda katikisa moyo.
有时也注定无愁。
Tumeona wote.
苍白好了就能够淡忘
Anachukua hii. Umeona hii? Naikumbuka hii eh? Tangu utotoni.
我的泪，
Zhang Wuji.
有谁？
Anashangaa, kaamua kumkabidhi, chukua hii tokeni. Nakupatia hii. Iangalie.
夜雨冷风。
Alafu akamshika mkono bwana Zhang Wuji kwamba nyi wawili ndo mtaendana.
Ndio. Ukumbuka hata yule binti wa kwanza kule alimwambia kama utaolewa na Misi Zao, utamuoa Misi Zao, Misi Zao atakulinda. Lakini kama utamuoa huyu binti mwingine huyu, huyu ni balaa. Anasema niko tayari kujitoa sadaka kwa ajili yako. Kwa hiyo kamwe
辜负。
kamwe usije ukamuudhi huyu mtoto wa kike. Usimuudhi. Usije ukamuudhi huyu binti kamwe. Usije ukamkosea. Na hapo hapo Manzi anakata moto. Kiongozi wa Imei Sect anakata moto. Hata hivyo hatuna kazi naye huyu. Kanastahili kwa ushetani kalaufanya, kanastahili. Huyu amepewa hicho kidude, anarithishwa nafasi yeye kuwa na Zhang Wuji. Yeye sasa ndo anastahili kuwa na Zhang Wuji. Muona mambo hayo? Yeye sasa princess na Zhang Wuji ndo wanaendana. Na labda pengine princess atakuwa na uwezo wa kumcontrol baba yake pamoja na kaka yake. Ingawaje sasa kila kitu kitakuwa kimetulia. Dragon Sabre and Slaying Sword zinabaki zikiwa zimejichomeka pale pale. Yaani zimechomekwa pale na pengine zisitoke hapo. Yaani ule upanga ambao unaitwa Heavenly Sword pamoja na Dragon Sabre. Hii ilikuwa ni final episode, yani sehemu ya mwisho kabisa katika picha safi wanaita The New Kung Fu Cult Master. Mitamboni kama kawaida ulikuwa nami Mr. Golden Voice, Bablinyo, baba la baba, falme la kwanza lenye vidole sita, Tanza moko, Tanza yetu, Tanzania, Tanza yedede. Nikukaribisha tena katika vigongo vingine vya ukweli, usikose. Zile final final ni nyingi. Hii kipindi kuna final za kutosha. Episode 9 final kama hii hapa.